Hey, hey, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni sehemu pekee ambayo unajipatia stori kali sana ambazo zinahusiana na muziki wa Bongo Flava, wasanii kwa ujumla na matukio ya trending zote ambazo zinatokea sasa hivi tunavyozungumza. Kuna habari kubwa sana ambayo inamzungumzia Harmonize, moja kati ya wasanii ambao amekuwa kwenye headline kwa muda mrefu sasa hivi tangu ameanza game yake alivyokuwa ndani ya record label ya WCB ameweza kutoka, lakini sasa hivi miongoni mwa taarifa ambazo zinamhusisha yeye ni kuwa miongoni mwa A-list ya wasanii ambao wanaendelea kufanya vizuri na kutamkwa midomoni mwa watu wengi. So ikumbukwe hivi juzi kati ameweza kutoa wimbo wa kimataifa kwa maana ya kwamba I Made It, akiwa amemshirikisha Bobbyshmurda, lakini pia kutokea nje ya nchini Marekani, lakini pia amemshirikisha Biensol kutokea pande za 254 pale Kenya kwa majirani zetu. Lakini kubwa zaidi ni kile ambacho kimeweza kuonekana ama kusikika kupitia video ambayo ameweza kuiposti bosi wa WMG, nazungumzia Maybach Music, unaweza kusema hivyo ama unaweza kumuita Rick Ross, miongoni mwa wasanii wakubwa wa hip hop ambao wameweza kufanya kazi vizuri kabisa miaka 2000 mpaka sasa hivi wanaendelea kusikika kupitia ngoma zao ambazo wanazifanya, lakini pia kupitia makampuni ambayo anaendelea kufanya nao kazi, kwa maana ya makampuni ya vinywaji ambayo anaendelea kuyatangaza. Unakumbuka miongoni mwa kampuni ambayo anafanya nayo kazi ni Belaire ambayo imekuwa na mabalozi kibao kibao kibao. So taarifa kubwa ambayo imeweza kuwa inamhusisha Harmonize ni ameweza kutokea kwenye listi ya wasanii ambao Rick Ross kwa mdomo wake ameweza kushoot video na kuweza kumtamka kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao yupo kwenye ratiba yake kwa maana ya kufanya kazi na kushirikiana katika masuala mengine mengi mengi mengi, kitu ambacho kinaonyesha kwamba mwaka 2023 na mwaka 2024 unaenda kuwa mwaka ulikuwa 2023 lakini pia 2024 unaenda kuwa mwaka mkubwa sana kwenye historia ya muziki wa Harmonize, lakini pia muziki wa Bongo Flava kwa ujumla, kwa kuleta ile link ama mjumuiko wa wasanii nje na ndani ya mipaka Tanzania kuweza kufanya kazi kwa pamoja, kitu ambacho kinaashiria ukomavu na ukuaji mkubwa sana na ushirikiano baina ya wasanii hawa, kitu ambacho zamani ilikuwa ni vigumu sana kuona msanii kutokea Tanzania anaenda kufanya kolabo na msanii aidha kutokea nje ya mipaka Tanzania, kwa maana ya Afrika, nchi zinginezo magharibi kule, tofauti na namna ambavyo alifanya watu kama kina AY kufanya kazi na watu kama kina P Square na ishu kama hizo. So nje ya mipaka ya Afrika pia ilikuwa ni vigumu, lakini sasa hivi tunaenda kuona ule urahisi na kolabo nyingi zinaenda kutokea kupitia hapo. Imekuwa ni gumzo sana, kitu ambacho mashabiki wa Harmonize wameweza kufurahi, ikiwa tu kolabo ya Bobbyshmurda bado haijapoa, unazungumzia I Made It. Bandika bandua ya kwake Rick Ross ameweza kutangaza kwamba Harmonize yupo kwenye listi ambayo ameweza kuitamka yeye binafsi. So Harmonize hakuweza kutajwa peke yake, Rick Ross ameweza kumradhi, Rick Ross ameweza kutaja nchi zaidi ya 12 za Afrika ambazo ataenda kuzitembelea. Atafanya kama tour hivi kwa ajili ya kukutana na wasanii ambao ameweza kuwataja. Pia ametaja wasanii wengi, lakini kwa nini Harmonize? Nazungumzia kwa Harmonize kwa sababu imekuwa ni mara ya kwanza kuweza kutajwa na rapper Rick Ross, na si ajabu mashabiki wengi wameweza kushangaa kwa upande wa Harmonize, lakini kumbuka kupitia albamu ya Boy from Tandale ya kwake Diamondplatnumz ambayo kama sikosea ilitoka 2017 iliweza kuhusisha kolabo ya Waka Waka ya kwake Rick Ross ambayo kwa mujibu wa maadili ya Tanzania kupitia Baraza la Sanaa la Taifa BASATA iliweza kufungiwa kulingana na maudhui ama matamshi ambayo yalikuwa yanasikika kwenye wimbo huo, kitu ambacho kilileta baraka, lakini pia baraka hizo zikafungwa na Baraza la Sanaa la Taifa Tanzania BASATA. Imekuwa ni big deal sana kwa sababu mashabiki wa Diamondplatnumz walishaionja ladha ya Rick Ross kwenye miongoni mwa albums za kwake Diamond, lakini pia kikubwa ambacho kilikuwa kinasubiriwa ni hiki ambacho sasa hivi kinakwenda kumtokea Harmonize, kwa maana ya kuweza kubarikiwa kupata sauti, either collab maybe inaweza kuwa inamhusisha Rick Ross featuring Harmonize ama Harmonize featuring Rick Ross, lakini hii kwa sababu Rick Ross mwenyewe ameona ni fahari kuweza kuwataja wasanii hawa wa Afrika akiwemo Harmonize, basi huenda ikawa ni project kali na kubwa sana ambayo inaweza tuitarajie. Wewe binafsi kama shabiki ama sisi binafsi kama Bwana Ali TV tuweze kuona inakuwaje. Si tu Harmonize ametajwa, kwa upande wa kike ametajwa msanii Yammy TZ akiwa chini ya record label ya mwanadada Nandy.
Na imekuwa ni vizuri sana kwa sababu ameweza kushare pia kwenye Instagram yake akiuliza, je, ni kweli ninachokisikia ni mimi au la? Mashabiki wameweza kucomment pale na kusema kwamba anamzungumzia Yemi Alade, sio Yami TZ, lakini imekuwa ni katika hali ya utani ambavyo watu wengi wameweza kucomment pale, imekuwa poa zaidi na zaidi. Nikukumbushe tu mwaka 2022, kwa maana ya kwamba 2021, 2022 mapema kabisa ziliweza kutokea taarifa za awali za kwake rapper Rick Ross katika moja ya mahojiano yake nchini Marekani katika kituo cha radio. Aliweza kuzungumzia kuwa mwaka 2024 ukifika, kwa maana ya kwamba ilikuwa ni bado miaka miwili mbele, kwa maana ya kutoka 2022, 2023 na 2024, kwamba ikifika tu 2024 ataweza kufanya ziara ya kutembelea mlima Kilimanjaro na kufika juu kileleni kabisa. So Rick Ross alianzisha challenge ambayo aliyotaka pia washikaji zake wa karibu waweze kujumuika naye katika kumuunga mkono kuweza kufanya challenge ya kuja Tanzania kwa ajili ya kupanda mlima Kilimanjaro. Kitu kikubwa zaidi pia ameweza kumtaja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika rekodi yake hiyo, akiwa anazungumzia masuala mbalimbali, na kikubwa ambacho kimeonekana pia itakuwa ni nzuri na ni kubwa sana kwenye kutangaza mambo ya utalii, kwa sababu Mama Samia, kwa maana Dr. Samia Suluhu Hassan kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshawahi kushiriki katika filamu ama unaweza kusema katika namna ambavyo alikuwa anajaribu kupromote pia masuala ya utalii, ama ameweza kutengeneza filamu ya The Royal Tour na imeweza kwenda kwa ukubwa zaidi duniani. Watu wameweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinapatikana Tanzania katika swala ama sekta nzima ya utalii. So Rick Ross ameendelea kuunganisha pia dots zake na pengine anaenda kutimiza ahadi yake ambayo aliweza kuiahidi miaka miwili iliyopita. So imekuwa ni good news, kitu kikubwa sana, na kikubwa zaidi ambacho pia kinaonekana ni katika lengo lingine la kuwakuza wasanii kibiashara, kwa sababu Rick Ross amekuwa balozi wa kinywaji cha Belaire ambayo nilikuambia hapo awali, na kinywaji hiki kwa upande wa Afrika Rick Ross ndio kiongozi ama ni bosi ambaye pia anagawa majukumu kwa wasanii wengine wenye majina makubwa na fan base kubwa. So huenda huu ukawa ni mchongo ambao unaenda kuwanufaisha watu kama Harmonize, kwa sababu imekuwa ni kipindi kirefu sana hana endorsement deals ambazo zimekuwa zikimuhusu yeye, ukiachana na zile masuala ya makampuni ya kibenki na issue zingine. Kwa sasa hivi imeonekana Harmonize kama hajafanya kazi na makampuni mengine ya kibiashara kwa maana ya kutengeneza mkwanja wa kutosha, kitu ambacho kinatazamiwa kwamba huenda hii ikawa ni fursa kubwa, kwa sababu Diamondplatnumz tayari ameshakuwa balozi wa Belaire, kunazungumzia kinywaji, lakini pia mrembo Hamisa Mobetto zilitokea tetesi za kuwa pia kwenye mahusiano na Rick Ross, rapper huyu kutokea nchini Marekani, kama ambavyo nimekuambia, ikawa ni story kubwa sana, amezungumza hivyo kibiashara, lakini mwisho wa siku ikaonekana alikuwa ni jambo la kibiashara la kusapoti kinywaji cha Belaire. Lakini pia kama haitoshi, kundi la Navy Kenzo na mzungumzia Aika pamoja na Nahreel waliweza kuhusishwa pia na kuwa mabalozi wa Belaire, na ikumbukwe tu mwaka jana karibu mwishoni, Rick Ross alishakuwa na Instagram live pamoja na Aika pamoja na Nahreel pamoja kama Navy Kenzo, wakaweza kusherehekea pamoja kupitia wimbo wao wa Deep in Wine, na Rick Ross akaahidi pia kudondosha verse katika remix ambayo wataifanya. So ni kwa ukubwa gani Rick Ross anaenda kuichangamsha game ya muziki ya Bongo Flava kwa maana ya kushirikiana na wasanii ambao wanahusika na muziki huu akiwemo Harmonize, wakiwemo Navy Kenzo, Yami TZ, Diamondplatnumz ambaye tayari ameshakwisha fanya naye kazi. So huenda yakatokea mambo mengine makopo makali na watu wakaendelea kuenjoy zaidi, si tu Tanzania, Afrika kwa ujumla, muziki unaenda kusimama kwa sababu Rick Ross ana fan base kubwa, ana mashabiki wengi na ni miongoni mwa matajiri ama rappers ambao wameweza kufanikiwa tangu aanze kufanya kazi yake ya muziki mpaka sasa hivi, na inakuwa vizuri zaidi. So kikubwa, endelea kustick around pamoja na Bwana Ali TV ufahamu kitu gani ambacho kinakuhusu wewe zaidi na zaidi. So kikubwa zaidi pia ukiacha maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye game ya muziki wa Bongo Flava chini ya comment section, andika pale, itakuwa poa zaidi. Weka maoni yako pia, usisahau kusubscribe chini ya video hii, mkono wako wa kulia eneo pameandikwa subscribe kwa alama nyekundu. Usisahau kugusa alama kengele pia kwa ajili ya kuwa mwanafamilia hai wa Bwana Ali TV. So usisahau kushare, kusubscribe na kulike na kuwapa taarifa wengine pia waweze kuwa wanafamilia. Chao.
I love Africa, love the culture, love the music. I just want to shout out some African artists. I just want to show love to African artists that's coming from America, the United States. Let's start with Odumodublvck, Nigeria. Amaarae, Ghana. Uncle Waffles, South Africa. Portable, Nigeria. Nigeria, Portable. Big, much love. Andy Lay, South Africa. El Grand Toto, Morocco. Harmonize, Tanzania. Enos B, Congo. D Hermes, Mozambique. Kamo, South Africa. Mama Key Z, South Africa. Yo, we're going to do a powerful project focused on Africa, 12 different countries. We want the best producers and the best artists and the hungriest artists, the artists who want to be a part of this movement. I want to come, I want to wave the flag. All the artists in the U.S. got this African movement. We know they fashion, next level, the style, next level, the music, next level.
Angola, Ghana, Kenya, Mozambique, South Africa, Nigeria, and I said Angola. We want to hit them all. Hit them all.
Let's do it.
Hit them all.
Let's do it. Let's do it. You all know Brett Berish. This is my brother. Let's do it. This is a one of one. We want to do a project in Africa with African artists. And not just African artists. Let them know, Brett. We want to incorporate artists from where?
Ghana, Stone, Yemi, Diamondplatnumz, Chaco.
Stonebwoy.
We got you all. We're going to do it in 12. How many songs you want on the album?
12. Let's do 12. So let's incorporate 12 different countries, 12 different artists.
12 countries. 12 countries. 12 different lead artists, and then we're going to have 3 or 4 artists featured in the song in each of the videos. It's going to be the biggest thing in Africa, and guess who's leading it?
Ricky Rose, this is the new We Are the World. So producers, artists, get ready.
Boom! Boom!
This is going to be huge, powerful project focused on Africa, 12 different countries. We want the best producers and the best artists and the hungriest artists.